Jina naitwa Pendo Yohana. Namshukuru Mungu kwa ujio wenu mahali hapa. Jackie ni mtoto wangu wa kwanza toka mwaka 2011 kituo kilivyoanza. Nimeona maendeleo mazuri juu ya mtoto wangu. Amekuwa akitumiwa zawadi mara kwa mara, hata mwaka huu 2019 mwaka jana mwanangu nimemwona Mungu akitenda muujiza, akawa ametumiwa la 1,250,700.
Mwaka jana.
Mungu akanisaidia tukawa tumejenga nyumba hii, mpaka sasa tunaishi na mtoto wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mara ya kwanza kabisa tumeishi Nyihogo, kwa mara ya pili tukaishi Mungula, kwa mara ya tatu Mungula hiyo tumeishi, kwa mara ya tatu hiyo Mungula tumeishi. Mara ya mwisho, yani nyumba ambazo nimeshapanga ni kama nyumba 5 ndio nimeshapanga.
Umepanga kwa miaka mingapi?
Nimepanga kwa miaka 11.
11.
Mwaka wa 12 ndo nikafanikisha, ndo nikawa nimekuja mahali hapa.
Tokea hiyo.
Nimeshawahi kutokea nyumba moja tu hapo Nyihogo karibu na shuleni. Ndo nilikuwa naishi hapo, mwenye nyumba alikuwa yuko vizuri, alikuwa ananiendesha sana. Kwa hiyo nilikuwa sina amani time nyingine. Sasa kuna kipindi mume wangu alipata ajali, nikaingia kwenye wakati mgumu sana. Nikawa mimi ndio baba, mimi ndio mama, sijiwezi kwa namna yoyote ile. Ndugu alikaa mbali na mimi, lakini Mungu alinisaidia, nikaa nauza hii biashara yangu ya mihogo, nikaa namhudumia mume wangu mpaka akawa amepona sasa. 2000, yani kipindi kile nani Compassion nimeanza.
Ndio imeanza. Ah, ndio hiyo mlikuwa mmepanga chumba kimoja au vyumba viwili single.
Tulikuwa tumepanga single.
Mlikuwa mnalipia shilingi ngapi?
Tulikuwa tunalipia shilingi 7,000.
Shilingi 7,000.
Wanamlipia tuition, anasoma, ni mwaminifu kwenda tuition. Kuna wakati mwingine anashindwa kwenda tuition, ninaamua kumlipia hapo karibu kwa sababu ya umbali, magari nini pale. Kwa hiyo unashikwa na hofu kwa ajili ya magari, naamua kumsomesha hapa karibu.
Mambo mengine?
Mambo mengine hata mavazi wanamnunulia, kwa mfano kama mavazi ya sikukuu anapata bila shida, hajawahi kukosa hata siku moja. Mabegi, daftari, kalamu, anapewa kila kitu.
Okay.
Yuko vizuri, yuko la 6.
Anasoma la ngapi? La sita.
Mimi namjua jina siri, anaitwa Jasmine.
Jasmine.
Kitu kama hicho, kama nitakuwa sijakosea.
Na anatokea nchi gani?
Sijajua si Marekani.
Okay. Na amekuwa akipata zawadi wakati gani?
Jack amekuwa akipata zawadi mwisho wa mwaka.
Mwisho wa mwaka.
Tarehe aliyozaliwa tarehe 30 mwezi wa 12.
Ndio anamtumia zawadi. Na umekuwa akimtumia zawadi kila mwaka au
Kila mwaka, ila hii mwaka huu ndo amefunga kazi sasa.
ndio anamtumia zawadi?
Alikuwa hajawahi kutumiwa hela namna hiyo, alikuwa anatumiwa kiasi cha 60,000 tu, lakini huu mwaka ndo ametumiwa hiyo hela mpaka tukahamia hapa.
Umemtumia shilingi ngapi mwaka huu?
Nimetumia 1,250,700. Yaani kiwanja nilikuwa nimeshanunua kwa pilika zangu za kuuza mihogo, nikaweka msingi, mawe nikawa nimenunua kwa gharama zangu, nikawa nimenunua mola na mchanga. Kwa hiyo hiyo hela imekuja, mimi nimeshapiga hatua kwa sehemu. Kwa hiyo hela iliyokuja nilikuwa na mabati ndani 10, nilikuwa nimeshanunua mabati.
Sawa.
Kwa hiyo kiasi kwamba nilikuwa nimeshajipanga kwa sehemu. Kwa hiyo hela imekuta mimi nyenzo nisha anzisha. Kwa hiyo hela imenisaidia, nimejenga hapa. Tofali nilikuwa nazo, yani kwa sehemu yangu mimi kibinafsi nilikuwa na tofali 430. Ndizo ambazo hizo hela zilikuja zinakuta hizo tofali zipo. Baadaye sana wao ndo hela ilivyokuja wakawa wamenisaidia tofali 2,000.
Kwa hizo hela za mfadhili zimekusaidia tofali elfu ngapi?
Tofali 2,000 kama na 500 hivi.
2,500 na nini?
Na mabati na
Mabati bandali ngapi unakumbuka au ni ziko ngapi bati?
bati zilikuwa 23.
Bati 23. Na kila bati unakumbuka ulinunua shilingi ngapi?
14,500.
4,500. Alafu na mbao hivi au mbao
Mbao walinunua 3,500 kila mmoja.
na kwenye hizo hizo hela ambazo za mfadhili.
Za mfadhili.
Na ukumbuka hujui zilikuwa mbao ngapi au kumbuka?
Mbao nakisia kama zilikuwa kama 40.
Kama 40. Na labda nyumba hii ina vyumba vingapi?
Ina chumba na sebule.
Na chumba na sebule. Na nje na kununua hizo nani matofali hayo, bati na mbao, Hizo hela zilifanya kitu kingine kipi labda?
Hizo hela
Au ziliishia hapo kwenye nani?
na mlango tulitengenezesha.
Na mlango.
Kwa sababu ilishindikana kutengeneza mlango wa geti kwa sababu ya gharama ya mabati na uwezekaji ulikula gharama nyingi.
Na fundi mlimlipa shilingi ngapi kwenye kuwezeka?
Kwenye kuwezeka tulimpa 50,000.
50,000. Na kwenye kujenga kupandisha tofali zilitumika hela gani?
Hiyo ya Compassion.
Hizo za Compassion ambayo fundi ilikuwa mlimlipa shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Ah, okay. Na nje na hapo labda kuna kitu kingine ambacho imetumika au ndo zilisha hapo?
Ziliishia hapo.
Ziliishia hapo.
Mimi namshukuru tu kwa namna alivyoguswa akamsaidia mtoto wangu, kwa sababu amenitoa katika mazingira ambayo ilikuwa ni ya masimango ya upangaji. Namshukuru sana, yani Mungu ambariki sana, yani mahali alipotoa Mungu amzidishie. Mungu amzidishie sana kwa kumwezesha mwanangu, amefanyika sababu ya mimi kuhamia kwangu.
Natamani kuona ukiniwezesha ili niweze kujenga choo na vyumba viwili vya watoto, ili Mungu anisaidie nisiweze kuchangia chumba na watoto, maana wao wanalala sebuleni, sisi tunalala chumbani. Natamani kuona ukinisaidia ili niweze kujenga watoto waweze kuwa na vyumba vyao. Inamuasili baridi ikimpiga sana, ana tatizo la kitofu, ule utumbo wako unajiviringisha kwenye kitofu, unakuta kimevimba, anashindwa namna hata ya kupumua. Muda wa kupumzika ni mchache kwa sababu ikifika muda wa kulala hapo sebuleni kuna kuwepo usumbufu kwa ajili ya wenzake kuhitaji kupumzika.
Kwa hiyo ndio maana unaona kuna uhitaji wa kujengewa nyumba nyingine ya pembeni.
Kwa hiyo ndio maana naona kuna uhitaji wa mtoto huyu kuwa na chumba cha kujitegemea ili apate kujisomea vizuri.
Naitwa Jacqueline Yohana, la sita, Mungula.
Shule gani? Mungula.
Nanisaidia siku nyingine sina madaftari. Compassion nanisaidia sana, wamenipa magauni, madaftari, begi, biki.
Mhm. Na biki.
Tuition kwa sababu mvua ikinyesha aga na kitovu aga kinavimba sana, ndio maana nikapata uamuzi wa kwenda hapo shuleni tuition.
Tuition. Ah, hapa shuleni. Wewe tuition uko hapo shuleni. Lakini pia kuvuka kule magari eti inakuwa tatizo. Sawa. Sasa unamwambiaje nani ile mzungu anayekutumiaga aliyekutumia hela ama ikamsaidia mama kujenga hapa? Sasa hivi anakuangalia hapa, unamwambiaje?
Namshukuru sana, Mungu ambariki tena amzidishie.
Mfadhili wako huwa anakutumia hela wakati gani?
Nanitumia
Yaani huwa anakutumia zawadi kwa kipindi gani?
mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Siku ambayo
Tarehe 30.
tarehe 30 kwenye siku yako kuzaliwa.
Ndiyo. Naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Ndiyo.
Yaani unamwambia nini yule ambaye mtoto ambaye unakuta yani kituoni haendi, yani ni lao ni mkorofi, hatii wazazi, unamwambia nini? Hauna la kumwambia lolote? Unamshauri nini?
Aache.
Aache.
Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Sababu ni mtundu, mamake akimtuma hawezi hata kwenda.
Eti na hata hivyo Mungu apende.
Ndiyo.
Si unajua Mungu apende watoto ambao ni wakorofi, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Pale Shalom kuna michezo imekuwa ikifanyika, siku ya vipaji, kuimba, michezo ya netball nini. Wewe huwa unashughulika na nini?
Aga tu mimi nashangilia tu.
Wewe unashangilia?
Ndiyo.
Au uchezi mchezo wote?
Ndiyo.
Hata kwaya uimbi.
Naimba hapo vuvio.
Unaimba uvuvio? Kwaya ya watoto.
Ndiyo.
Kanisani unasoma darasa la ngapi? Sunday.
Sunday hatujapangwa madarasa, yapo tu wakubwa na wadogo, anajitegemea
Bado. Na wewe upo pande gani?
kwa wakubwa.
Kwa wakubwa.
Ndiyo. Tumehamia tarehe 3 mwezi wa kwanza 2020.
Mama amejengewa chumba na sebule. Wewe unalala wapi?
Sebuleni.
Unalala sebuleni.
Ndiyo.
Unaona ni vizuri kweli kulala sebuleni na kaka yako na huyu mdogo wako mwingine kweli?
Hapana.
Kwa hiyo unamuomba mtu ambaye anakutazama au mfadhili wako yule ambaye yuko nje akufanyie nini?
Aninunulie hicho chumba niwe napata sehemu ya kujisomea.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.